Mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amehukumiwa kifungo cha miaka 12 jela au kulipa faini ya milioni 53.5. Waititu alipatikana na hatia kwenye sakata ya ufisadi ya shilingi milioni 588. Waititu alishtakiwa pamoja na mkewe Susan Ndung'u ambaye alipewa hukumu ya kifungo cha mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi nusu milioni. Mwanahabari wetu Catherine Muraget na mengi zaidi.
Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu Alhamisi alihukumiwa kifungo cha miaka 12 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 53.5. Ni baada ya kupatikana na hatia kwenye kashfa ya utoaji zabuni wa ujenzi wa barabara katika kaunti ya Kiambu mnamo Februari mwaka 2018 wakati alipokuwa gavana kaunti hiyo.
The sentence will be as follows. Under provision of section 48(1) of ACECA, a fine of 1 million in default, 2 years imprisonment. Still on count one, on count number 1, under the provisions of section 48(1)(b),
Wakati huo huo, hakimu Thomas Nzioki alimhukumu kifungo cha mwaka mmoja gerezani mke wa Waititu Susan Wangari au faini ya shilingi 500,000. Wengine waliohukumiwa pamoja na Waititu ni Luka Mwangi wa Hinya aliyekuwa afisa mkuu wa barabara wa kaunti ambaye alihukumiwa kwa kutoa zabuni kwa kampuni tata kutumikia kifungo cha miaka 7 gerezani au kulipa faini ya shilingi milioni 21. Wakurugenzi wa kampuni ya Testimony Enterprises Limited Charles Chege Mbuthia na Beth Wangechi Mburu waliopewa zabuni hiyo tata wamehukumiwa pia. Chege amepewa kifungo cha miaka 7 jela au faini ya shilingi milioni 294. Mkewe Wangechi kifungo cha miaka 2 au faini ya shilingi milioni 1.4. Waititu, mkewe na washtakiwa wenzake pia wamezuiwa kushikilia ofisi yoyote ya umma kwa miaka 10.
it is my holding that that provision shall apply to each of the accused person. It's the law. Section 64 states, a person who is convicted of corruption or economic crime shall be disqualified from being elected or appointed as a public officer.
Washtakiwa hao walikamatwa na kufikishwa mahakamani Julai 19 mwaka 2021 na kusomewa mashtaka 11 ikiwa ni pamoja na mgongano wa kimaslahi, kuhusika na mali za watuhumiwa, matumizi mabaya ya ofisi, kujihusisha na vitendo vya ulaghai na kukiuka